Kwenye amerukia kama hakulala hapa amerukia hapa sai tena. Hakuna kitu jaribu za tulipata. Na tulala nje, nyumba zote ziliruka, baridi kwa tupu. Maana tulala nje tunaloana, maana mvula ilinyesha tulilala tu mvula ilikuwa
Kulala nje, unalala uko nasikia.
Nana amekifinyanga. Amekibeba kile kidogo na amekupa bombo. Moya. Kamoya tu.
Mbona?
Ya ilipitika, tuliona mvula tu ilikuya na maungu ya baridi ya mingi sana. Kila mtu akakimbilia mnyumba yake juu tunaona tu ni nyumba ya kawaida tunaishi ndani. Lakini wakati tuliona mpepo inapita, mvula ikanyesha sana, tukaona manyumba zinaanza peperuka, miti zikaanza anguka. Kila mtu kwa nyumba yake, accident zikatukutana, tukaona mti naangukia kwa jirani, ikaua mama moya mjirani hapa pembeni yetu. Na mtoto anavunjika, iko blessé kwa hospitali.
Na hii nini imefanya hivi hii manyumba?
Ni mamiti, ni miti ndio ilianguka, ilitoka yulu iko naangukia kwa manyumba. Maana sisi wote tulikuwa manyumba, tunakimbia tu nje, tunakutana maana na nyumba na mvula vyote vinatushinda nguvu.
Sasa hali ya maisha ikoje hapa?
Maisha iko mbaya sana na watu walikuwa washapokea nabo machakula sababu zishapokea zishalwania manyumba. Maana tuko nje, vitu vyote viko nje, watoto wako nje, tulala nje tu na mvula ishatulwanishia nje.
Sawa. Kwako ni wapi?
Kwangu njo pale tulishaibrikolea lakini tulikuwa pale nje.
Wapi?
Njoo.
Nari mpfiriyemo nanje.
Wakati nyumba
Unasema
ilianguka tukakimbilia nje. Tukakosa kama tumeona pepo, kama ni hewa, kama ni vinini.
Mie nilikosa kwa kupita.
Tukakosa kama tumeona vitu gani vikikosa mapepo, baridi ya mingi sana na giza ikitupata. Ndio vile tukakimbilia nje, tukaona mwetu sikufia manyumba zinaweza tuangukia, tukakosa kani jaribu gani imetupata.
hii kipepeo ilitokea wapi?
Nitokelea huku.
Ilitokea hii ngambo ya huku.
Kuna watu waliumia.
Mimi nilivunjika mkono, mimi nilikuwa munyumba.
Unasema?
Nilikuwa munyumba ikosa kwa kutokelea kusema nifike nje, mashevra sikuwa zinaanguka hapo munyumba. Njo nienda pita hapa nikatobolea hapa. Nikajipiga hapa chini kulijio, mimi nikasikia mkono ishavunjika.